بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sallallahu salatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Aisar Shuruhu ala Haiyati Abi Daud, na leo katika beti ya 26 anaposema wala tukaffirna ahlu salati wa in asau, na wala usiwakufurishe watu wenye kusali, ni Waislamu ambao wanasali, ndio Waislamu, wasiosali si Waislamu hao. Usiwakufurishe ahlu salati wa in asau, hata kama watakuwa wanafanya maasi ya kawaida ambayo kinyume cha shirki. Shirki, mtu akifanya shirki anatoka, hata sala zake itakuwa batil. Anasema kulluhum yusi wa dhul arshi yasfahu, basi wote wao wanaofanya maasi, basi mwenye arshi, yule mwenye arshi tukufu, yasfahu ay yafu wa yaghfir, atasamehe na atawafutia madhambi yao. Anasema wala tukaffiranna ahla salati wa in asau, na wala usiwakufurishe watu wa sala hata kama wamfanya maasi. Fakulluhum yasi, basi wote wanafanya maasi. Wa dhul arshi yasfahu, na yule mwenye arshi tukufu, yani Allah, anawasamehe na anawafutia madhambi makosa yao. Katika sharh anasema min aqidat ahli sunna wal jamaa, katika aqida ahli sunna wal jamaa annahum la yukaffiruna almuslimina, hawakufurishi Waislamu alladhina ambao waqa'u fil maasi, wameingia katika maasi, walkabair, na madhambi makubwa, duna shirki akbar, pasipo kufanya shirki kubwa. Maana akifanya shirki kubwa akijulikana hapa atakuwa atakufurishwa tu, ataonywa, akikataa atakufurishwa. Kwa hiyo anasema min aqidati ahli sunna, katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa, annahum la yukaffiruna almuslimin, hawakufurishi Waislamu alladhina ambao waqa'u fil maasi wal kabair duna shirki, ambao wameingia katika maasi na madhambi makubwa ambayo duna shirki, yako chini ya madhambi ya shirki akbar, shirki kubwa. Qala Sheikh al-Islam, amesema Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala Ibn Taymiyyah, wahum ay ahlu sunna, na wao yani wa ahlu sunna akusudia, maa dhalika, pamoja na yote hayo, la yukaffiruna ahli alqibla bimutlaqin almaasi walkabair, hawakufurishi watu wa qibla, maana watu wanaosali bimutlaqi almaasi, kwa kuachia maasi, yani kwa kuachia kwamba wao ni makafiri kwa sababu ya maasi tu, walkabair, na madhambi makubwa, kama tafaluhu alkhawarij, kama wanavyofanya hivyo makhawarij. Bal isipokuwa alikhwatu alimaniya thabitan ma almaasi, isipokuwa hawa ni ndugu wa kiimani thabita ambao wamethibiti pal maasi, pamoja na maasi wanayofanya, lakini bado wangali katika na undugu wa Kiislamu, hata kama wanafanya maasi, madamu wao ni ahlul kibla, wanasali, maana yake hakika ni Waislamu ambao wanasali. Kama qala taala subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, basi yule ambaye atakayesamehewa yeye kutokana na ndugu yake kitu chochote kile, fattiba'un bil ma'rufi, basi afuatishie kwa wema. Yani hapa anakusudia wale ambaye akatoa kaua lakini akatoa fidia. Basi afatishiwe yule ambaye anatoa ile fidia kwa wema, asilazimishwe lazima tukuue, hapana. Yani ufi akasamehewa, maana yake ufiya lahu akhuhu, kasamehewa ndugu yake, kamsamehe, basi atafatishiwe kwa wema kwamba wewe si hatukuui, si kama unaweza wewe lipa japo fidia tu katika jambo hili, tausamehe kuuliwa, lakini ulipe fidia kwa hicho kifanya, basi itabidi ufuatishie kwa maarufu, kwa wema kabisa, uweze kulipa ile fidia. Surat al-Baqara 178. Wa qala ta'ala, na amesema Allah ta'ala vile vile, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, na ikiwa makundi mawili ya waumini wanapigana, faslihu bainahuma, basi wapatanisheni kati yao. Pamoja na kukufuru kwao na kuna kupigana kwao, kwa wanapigana jambo ambalo Allah halipendi, lakini hakuatia kwa kukufiri ukafiri, bado kasema ni ndugu zenu.
Ni wa imani, waumini vile vile, kawaida hivyo. Al-Hujurat aya 9, Alwasatiya, angalia kitabu Alwasatiya. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min takfiri biduni dalil, na amehadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kukufurisha pasipo dalili yoyote ile wazi, ambayo ilikuwa wazi. Faqala, akasema, man qala li akhihi ya kafir, yule ambaye atakayesema kumwambia ndugu yake ewe kafiri we, fa in kana kama qal, ikiwa kama amesema basi itakuwa sawa kapata, wa illa rajaat ilayhi, na kama si hivyo basi ule ukafiri utarudi kwake mwenyewe huyo alosema, alimwambia mwenziwe kafiri. Hadithi hii an Ibn Abbas ipo katika rakamu 60 katika Imam Muslim. Waqala sheikhuna rahimahullahu ta'ala, na amesema shekhe wetu Allah mrehemu, la nukaffiru musliman bidhanbin illa shirki billah, hatumkufurishi muislamu kwa dhambi aliyoifanya isipokuwa kumshirikisha Allah, au tarku salati, au kuacha sala, au ridda, au kurtadi. Hadhihi da'watuna, angalia kitabu kinachosema hii ndio da'wa yetu, lingano yetu. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema fakulluhum ya'si, ay kullu bani adam, maana yake anakusudia kila binadamu anafanya maasi, khata ni mwenye kukosea, la ismata li ahadin, hakuna isma kwa yoyote, maana kuna yote aliozuiwa akakingwa kwamba yeye hawezi kufanya maasi, hayupo, illa anbiya, isipokuwa mitume tu alayhimus salam, juu yao amani, juu yao salam, illa anna Allah, isipokuwa hakika Allah taala yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, anamsamehe anayemtaka na anamwadhibu anayetaka kumwadhibu, min almuwahidina, katika watu wenye kumpokesha Allah. Thumma maalahum, kisha mafikio yao, ila aljannat kama sabaka, itakuwa peponi kama ilivyotangulia, fi babi shafaa, katika mlango wa shafaa. Faqauluhu, basi kauli yake anasema yusfahu ai amman shaa, maana yake anamsamehe Allah anayemtaka. Qala taala, amesema Allah taala, inna Allaha, hakika Allah, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa yeye, wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe yale ambayo yalikuwa chini ya shirki, madhambi yalikuwa chini ya shirki, liman yasha, kwa anayetaka kumsamehe. Kwa hiyo Allah hasamehe kushirikishwa, hasamehe madhambi yalikuwa chini ya shirki kwa yule ambaye alikuwa hakumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anasema wala tukafirna ahla salati wa in asau, basi usiwakufurishe watu wa sala hata kama watafanya maasi. Fakulluhum yasi, basi wote wao, yani binadamu wote wanafanya maasi. Wa dhul arshi yasfah, na yule mwenye arshi, yani Allah mwenye arshi anasamehe na anayafuta yale madhambi. Darsa yetu insha Allah itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata katika beti yake ya 27 insha Allah taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.